Rama K Online.
Ladies and gentlemen, tambua coach imetukutanisha na yet another talent, one of the biggest talent ambazo tunazo hapa 254, alafu ni kijana fulani mwenye umri wake mdogo sana, Trio, mwenye mio zake yupo in the building. Trio, mambo vipi?
Fiti sana, I'm here with Shanti.
Ehe, sasa we lazima utembee kando ya Trio, au sio?
Poa sana. Manze siku zote. Eh.
Trio, huu nani?
Shanti Bobo ana manager na my mom. Ni dem mpoa sana, ana rap fiti. Ni dem pia na kuterrorize industry, watu wachunge udem, sawa? Anasumbua. Ni wewe hujamsikiza bado, msikize.
Oh, but Shanti Bobo namjua vibaya.
Shanti Bobo, yeah.
Anyway, tuanzie hapa kwanza Trio. Finally we ni raia kama raia wengine after kumaliza shule. Kuna vitu zimechange kwa life yako wakati ulikuwa unafanya music kwa shule na right now hakuna stories za shule, kuna difference yote?
Obviously kuna kitu imechange. At least sahii kuna burden imetoka kwa mgongo wangu na cheki. Like si focus na shule vile nilikuwa na focus kabisa hivyo. Saizi I'm only focusing on music only, unajua, na pia kupromote upcoming artists kaki na Shanti Bobo, unacheki. Hiyo ndio kitu yenye saizi naangalia.
Shanti, you are one of the very few artists ambao unakuja na nguvu sana, female artists. Kuna wengi sana. Umekutana na challenge ya aina gani toka umeanza mpaka kufikia level hii hapa?
Kitu yenye naweza sema, like, challenges ni mob, but you just have to believe in yourself. Challenges ni kadhaa, siwezi wachocha, but manze, just believe in yourself na vitu zitacome to be true.
Okay.
Yeah.
Being managed na mama ya Trio Mio, of course, tumeona kitu mama Trio Mio amefanya pa kumfikisha mahali amefika. Do you believe utakuja kuwa one of the biggest artists, utafika level za kina Femi mpaka beyond?
Manze, mi kwanza ni international artist, mi naenda beyond manze. It's only just a matter of time. Na venye kwanza sahii nimejieka na, for me na feel nimejieka na the right people. So vitu zitaenda poa manze. Mi ndo ule msee na vitu zinaenda kuhappen hadi watashtuka. Yeah.
Kuna collab na Trio?
Ah, ziko kadhaa, wase tu wakuwe patient. Unajua wase saa zingine wapatiangi vitu wanadai hiyo time. So wase wakuwe patient, unaweza subscribe YouTube channel yangu yake huku updated every time.
Au sio?
Yeah.
Trio, ushai kuwa terrorized na female rapper yoyote yule?
Hapana, na feeling like mi siwezi ingia kwa rap battle na msupa, unajua. Like itakaa ni kama diss, yani kwangu itakuwa ni kama diss, ni kana jidis, unacheki. Mi maybe niingie rap battle na boy yoyote, unacheki. Na msi akijaribu kusumbua Shanti, we jua team iko rada, si ndio?
Timu yenyewe mko mtu ngapi so far saizi?
Team tuko mimi, my bro, anaitwa Big Thing AP, Shanti Bobo pale, AJ Barracuda, Mbogi ni tight. Nakuambia Mbogi ni tight. We jua ukijaribu kuleta noma tu yani tuko poa.
Off late kuna freestyle kadhaa mmezitoa na niliona kuna jamaa walikuwa wanajaribu kulinganisha wewe na marapa wengine wale pile wale mmetoka nao juzi kati. Do you think it was fair kulinganisha Trio Mio na marapa wengine?
Unajua mimi si compete na anyone, na compete na myself, unacheki. As long as jana niko fiti kushinda vile leo niko, that's a win for me, unacheki. Leo nikuwa fiti, that's a win for me. Mi hawezi nilinganisha. Like, it's easy tu.
2023 ndio hii hapa tunakaribia kuimaliza bana. Umepanga kumalizaje hizi the remaining few days musically?
Obviously releasing music, si unajua ni mziki tu kwangu. Mziki kwangu tupige sheshe kiasi na fahamu, unajua bondi grow fiti. Hiyo ndo plan, unacheki. Na bado na plan kutoa my debut album coming off 2024, so y'all just stay tuned for it.
Au sio?
Yeah.
Shanti, unamalizaje 2023?
Ah, manze vitu mingi ziko in store. Venye tu nimewambia, just subscribe my YouTube channel. Naenda ku drop actually ya audio. Sawa sawa, kuwe rada, endeni hapo hivyo kwa YouTube channel yangu Shanti Bobo 254 na una subscribe na unanifollow kila mahali. Yeah.
One word for your fans tukimaliza.
Onward manze, mimi nawatambua, just keep on supporting me na mimi manze I'm taking Kenyan music to the next level.
Au sio?
Watch my pace.
Au sio?
Yeah.
Trio, one word kwa ajili ya mashabiki zako bana.
Much love manze, much love kwa hiyo love yenye mnanipatia manze all day. One love.
Okay.
Peace out.
Au sio? Imeisha hiyo. Thank you so much. Acha tu wa release.